السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قد قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na maudhui tulionayo ya kukizungumza kitabu chake Imamu Dhahabi kwa uhodari wa kutunga madhambi makubwa akayaweka 70 kwenye kitabu kama hicho, tukiwa leo tuingia darasa la 11, na jana tulianza kueleza la kwanza, jambo la kwanza alkabiratul ula, katika miongoni mwa madhambi makubwa ya kwanza tukazungumza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimegawanyika mara mbili, kuna shirki kubwa na ndogo. Tumeona jana tukizungumza hii shirki ndogo, kumfikia mtu kufanya amali kwa sababu ya watu tu wakuone. Kila kitu ambacho kwamba utakifanya fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala yako, inna salati wa nusuki wa mahyaya, zote lillahi rabbil alamin. Swala yako kama utakuchinja, utakufanya jambo lolote, basi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala si kwa lingine lolote, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona namna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofahamisha watu wataletwa siku ya Kiyama na ilmu zao, watakuja ni watu ambao kwamba na sadaka zao wamezozitoa, wataulizwa hizi sadaka zako ulizotoa umezitoa kivipi? Ataanza kujisifu, asa ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, ni muongo wewe, umetoa watu wakuone. Kule kutoa kwako pia ambako umetoa kumsaidia mtu, basi sio ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yako usijikue kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ilmu ukawa sasa wewe tena umeanza kiburi, ukajiona kwa wewe ndio shekhe wa mji, wewe ndio bingwa na kujisifu haswa, hakuna katika ulimwengu mtu mjuzi kama mimi, au mimi katika mji mjuzi kama mimi. Kuna watu wamenyamaza tu, wamenyamaza, lakini na ilmu zao kwa sababu ya ucha Mungu. Tumeona Imamu Shafi alivyokuwa anavyochunga ile ilmu alionayo yeye. Tumemwona Imam Malik ameulizwa masala 40 amejibu manne tu, lilobakia akasema la adri, sijui mimi. Mpaka yule mtu amwambie sasa, madha aqulu liqaumi idha raja'tu ilayhim, mimi nikirudi kwao niwaambie nini watu wangu, na ila hali wamenituma mimi katika masala haya 40. Imam Malik akamwambia nenda, akamwambia qul lahum, waambie inna Malikan yaqulu la adri. Imam Malik asema hajui. Yani si aibu ikiwa malaika asema la ilma lana illa ma 'allamtana. Malaika waambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu Nabii Adam akaweza kuyazungumza, akazungumza hiki ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, malaika wakashindwa. Kuna aibu gani ambapo kwamba kwa malaika akishindwa akasema la ilma lana illa ma 'allamtana? Lakini Nabii Adam Akazungumza kila kitu alichosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile ambapo kwamba hakuna kitu kama ukawa na wewe na ikhlas. Tumeona katika hapa tunatahadhari sana kufanya lolote jambo ambalo kwamba la kheri, ukaamua ukafanya kwa sababu ya watu wakuone thawabu zako, unajiharibia. Leo tuingia jambo ambalo kwamba la pili katika darasa letu la 11 leo, alkabiratu thania qatlu nafsi, nao ni kuua kiumbe. Kuua nafsi ni moja katika makosa makubwa sana katika alkabira, katika miongoni madhambi ambayo kwamba makubwa ni kuua nafsi, ambapo kama jambo kama hili sasa hivi ni jambo la kawaida, watu wanalichukua kama jambo la kawaida tu. Mtu yuko tayari tena, wamkuta mtu Muislamu haswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ijtanibu saba almubiqat, yapukeni mambo saba ambayo kwa mwenye kuangamiza. Minha qatlu nafsi, miongoni mwao katika haya mambo saba mojawapo ni kuwa nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuharamisha. Yani mu'min hatakiwi kabisa mwenye kumdhuru, wacha kumdhuru ambapo kwamba Muislamu tu, ni yoyote hafai kumdhuru. Lakini leo ajabu utaona katika mambo ambayo kwamba ya uhalifu kama huu, utakuta na Waislamu nao wamo, ilhali dini yao inakataza moja kwa moja. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirahu illa man mata mushrikan au mu'minun qatala mu'minan muta'ammida. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza katika hadithi imepokewa na Imam Ahmad na Imam Abu Daudi, asema kullu dhanbin, kila kosa, asa Allah, huendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaghfirahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atakuwa mwenye kumsamehe kila dhambi. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusamehe, illa man mata mushrikan, isipokuwa mtu amekufa yeye ni mushrik. Ukifa ilhali wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ndio bye bye tena. Au mu'minun, au akatajwa tena mu'min, au mu'minun, au mu'min qatala mu'minan mutaammida, au mu'min akamuua ambapo kwamba tena ndugu yake tena mu'min tena mutaammidan, kwa makusudi. Tuona vijana wazunguka, singine tunajiuliza hawa vijana hawa wameyapata wapi haya? Mtu hasa kuwa na ujasiri kama huo, awe yeye azunguka na mapanga usiku, azunguka hana lingine isipokuwa anamuinda mtu amuue au ampige kabari ampokonye. Kwa sababu gani watu kama hawa ndani ya nyumba kama ile ni vipi? Sisi zamani ilikuwa majumbani kwetu ikishakusaliwa Isha watakiwa wewe tayari na nyumba. Tena ndani ya nyumba ni kuwa watu wanakula sahani moja na mzee yuko pale anawaona watoto wake wote. Mmoja akiondoka tu, yuko wapi huyu? Anaulizwa hasa yuko wapi, itajwe sababu ambayo kwamba ya kumridhisha mzee mwenyewe. Mtoto yuko wapi kama huyu? Leo watoto kama wale hawapo, usiku huo wamekwenda kuwinda huko, na atakuja saa 8 za usiku, mama mtu atamfungulia ama baba mtu atamfungulia, au apewe ufunguo wake yeye aje wakati atakao, na akija anakuja na vitu vya kiajabu ajabu, wajulikana huyu atakazi hana, lakini anawasimamia wazazi wao. Ndio hao utazungumza sengine mambo ya ajabu, mtu anapeleka vitu nyumbani. Tumesoma hapa Nabii Allah Zakaria, fakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Angalia Nabii Allah Zakaria ndiye aliyemlea mama Maryam, ni mwanamke yule alelewa na Nabii Allah Zakaria. Kila akiingia akuta kuna chakula, kuna vyakula pale ambapo kwamba yeye ndiye ambapo kwamba mwenye ufunguo kuingia ndani kule, hakuna mtu ambaye kwamba atapeleka chakula kule. Hakukubali Nabii Allah Zakaria kuona hapa haiwezekani, wacha nyamaze. Anna laki hadha, suala limuuliza Sayyidatuna Maryam, umepata wapi haya? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Yeye anamwambia haya Haya mambo hii ni miujiza yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio aliruzuku hivi, na ndio maana paka yeye Nabii Zakaria akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Mtu kwamba ni mzee, mtu mzima, akaomba Mungu naye apate mtoto ambaye kwamba mtoto ambaye kwamba dhurriyatan tayyiba, kijana ambaye kwamba ni mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Allah Yahya katika utu uzima, kwa sababu namna ambayo kwamba kumuona Mama Maryam ucha Mungu wake, naye akatamani mtoto. Sisi wengine tutamani mtoto, mimi nataka mtoto nilee au a. Mtoto awe mwenye kuitumikia dini, kuitumikia dini na akhlaqi nzuri. Kijana hawa ambao kwamba tuko nao sisi, tutakwenda kuuliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumealea vipi? Na lao ingekuwa watu wanatambua haya, basi wallahi ingekuwa watu wanaishi vizuri. Ikrima bin Abi Jahli, kwa mfano tu, ni mtu alikuwa ni adui mkubwa huyu, mtoto wa Abu Jahli mkuu, adui. Lakini alipopata usamehefu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume mwenyewe yuko Maka, awaambia kwamba Waislamu, sayatikum Ikrima bin Abi Jahli mu'minan muhajiran, atawajia hapa kwamba Ikrima. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam awapa habari Waislamu kuwa Ikrima ni adui katika miongoni mwa adui Waislamu, lakini sayatikum, atakuja hapa akiwajia nyinyi huyo Ikrima bin Abi Jahli mu'minan, sio musliman, mu'minan, sifa ya mu'min atakuwa nayo tena, muhajiran, atahama haswa katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa haki yake, akawaambia Waislamu, fala tasubbu abahu, musimtukane baba yake. Baba yake japokuwa ni Abu Jahali hapo kwa adui ya bwana Mtume. Angalia akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompa haki ambayo kama Muislamu kama huyo, fala tasubbu abahu, msimtukane baba yake. Kwa sababu gani? Fa inna sabba almayita yu'dhi alhayya, kule kumtukana ambapo kwamba ule maiti, nyinyi huyo aliko hai huyu ndiye ambaye kwamba mtamuudhi. Yani hata kule kuudhiwa Muislamu haifai, kule kumuudhi tu ambapo kwamba mimi wacha kidogo hapa ni muudhi huyu Muislamu mwenzangu haifai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yablughu almayyit, wala matusi kama yale hayamfiki maiti, itamfikia huyo aliyoko hai. Na Ikrima alipokuja, bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisimama haswa kumsimamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kumsimamia Ikrima bin Abi Jahli, na akaja kasilimu mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwahidi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole wake na akhlaqi yake kuwa atasimamia mambo ya dini pale ambapo inapostahiki mali yake atatoa kwa ajili ya dini, na yeye atasimama na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia, mimi nilikuwa hakuna mtu ambaye kwamba mimi simpendi katika ulimwengu kama huu kama wewe. Leo hakuna mtu katika ulimwengu kama huu nampenda kama wewe. Huo ndio ulikuwa ni Uislamu. Baada ya kuujua, mtu alikuwa ni mbaya, mtu alikuwa ni muuaji wa Uislamu. Lakini sasa angalia, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki katika vita vya Yarmouk, huyu bwana alihudhuria katika vita kama hivi wakati wa jua kali. Dini hiyo imekwenda kutetewa wakati wa jua kali kweli kweli, na jeshi lilikuwa ni kubwa sana kuliko Waislamu, walikuwa likiongozwa na Khalid ibn Walid. Jeshi lilikuwa ni kubwa sana, na sifa ya Khalid ibn Walid hajashindwa katika akiwa kiongozi, hata akiwa katika kafiri pia. Vita vya Uhud alikuwa yeye ndio akisimamia kule, naye pia alishinda, akawa yeye ndio kiongozi Khalid ibn Walid katika kiongozi. Akawa Ikrima yeye atakuingia katikati hapo kwa makafiri, na ni tabu sana. Akaona sisi kupigana watu siku 3, watu hawalali siku 3, watu watetea dini. Wewe angalia watu wanapigana siku 3. Leo watu walala kwa sababu mkoma hawataki kuja kumwabudu Mola wao. Watu siku 3 hawajui wanalala wapi, hali ni ngumu, maji wanayatafuta. Mtu akiwa na kitu chakula kidogo tu kwake anaona ni kingi, kwa sababu ya kutetewa dini hii. Watu ambao kama hawa ambao kwamba katika vita vya Yarmouk, vita ambao kwamba vilikuwa na tabu sana, jua kali, Na wanahitaji ambao kwamba usaidizi, na wao wako kidogo na makafiri wako wengi. Yeye Ikrima akatoa akasema, jamani, hii sisi kubaki ambapo kwamba hali hii tutamalizwa sote, sisi ni kuvamia pale katikati, tuingie katikati. Mimi mmoja wapo. Ikrima akasema tuingieni, aende kutetea Uislamu, mtu ambaye kwamba alikuwa ni adui mkubwa huyo, asema tuingieni katikati pale. Na Khalid ibn Walid akamwambia, ya Ikrima, la tafal fa inna qatlaka sayakunu shadidan ala almuslimin. Akamwambia, akamzuia so, akamwambia usifanye hivyo kwa sababu kifo chako tu, ajua ukiingia pale hutopona wala silaha wala kila kitu. Akamwambia ukiingia pale itakuwa ni kipigo kwa Islamu, utauliwa tu, na ukiuliwa itakuwa ni kipigo kikubwa sana kwa Waislamu kwetu sisi. Angalia Khalid ibn Walid amlinda Ikrima bin Abi Jahli asife katika sehemu kama ile, kwa sababu ni muhimu. Angalia jawabu la Ikrima sasa, amwambia ilaika anni ya Khalid, achana na mimi wewe, achana na mimi bwana. Laqad kana laka maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabiqa, wewe ulikuwa umetangulia na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kusilimu, wewe umekaa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma ana wa abi, ama mimi na baba yangu, faqad kunna min ashaddi nnasi ala nabii sallallahu alaihi wasallam adawa, mimi na baba yangu Abu Jahal ilikuwa ni katika watu ambao kwamba maadui wakubwa wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtu fadani ukaffiru amma salafa minni, wacha mimi sasa hivi nende ambapo kama nikafute yale ambayo kama yalotangulia, yale tangulia mimi. Huu ni mtu ataka kuusimamia Uislamu na ataka kuulinda Uislamu, atakuingia katikati, akataka gurupu ambapo kwamba wengine waingie naye, na akalivamia mtu katikati na akawaua wengi, na ndio ushindi ukapatikana hapo. Ushindi ukapatikana kwa sababu ya huyu bwana kama Ikrima bin Abi Jahl, akawa ndani ya mwili wake kuna mapigo zaidi ya 70, panga ambapo kama zimeingia mikuki zaidi ya 70, akaanguka chini yeye ambapo kwamba na Al-Harith bin Amr huyu na Ayyash wako katika hali maututi, yani hali mbaya, hali mbaya, na vita vimemalizika. Akatokea mtu hapo kwamba watu kwenda kuonesha maji wale ambao kwamba majeruhi ambao kwamba walikuwa taabani, hali yao wanahitaji maji. Mmoja wapo ni huwa Al-Harith bin Amr. Al-Harith bin Amr ni ndugu yake ambao kwamba Abu Jahali, na amesilimu, wakasimama sawa sawa. Angalia watu walivyokuwa wao wanachunga wasiue nafsi. Falamma qarabuhu ilayhi, walipomletea maji ambapo kwamba huwa Al-Harith huyu alipoletewa maji, akimtizama amtizama Ikrima bin Abi Jahli, naye yuko katika hali ya taabani na amhitajia maji, ahitaji maji, akasema idfa'uhu ilayhi, nenda kampelekee yule. Yani mtu alinda le nafsi isife, mtu yeye katika hali watu hao walivyokuwa wao wanailinda ile nafsi hapo kwamba ndugu yao Muislamu, yeye yuko taabani, lakini hakukaa akaona kwa bwana mimi wache niwe mimi. Mtu yuko katika hali hiyo, lakini asema idfa'uhu ilayhi, mpelekee ambako kama Ikrima. Akipelekewa Ikrima akuta sauti yatoka kwa Ayyash jirani yake, naye anahitaji maji. Yeye Ikrima naye asheria asema idfa'uhu ilayhi, mimi la, mpelekee yule maji hayo ambayo kwamba ni ya kiasi tu, lakini kila mmoja anamwangalia ndugu yake. Ajabu iliyoko, alipofikisha huyo Ayyash, akipelekewa tu akawa wajaduhu kad qadha nahbahu, tayari akawa ameshafariki. Alipofikiwa tu akakutwa tayari amefariki. Huyo akaona awarudie hawa wawili sasa, Ikrima na huyo Al-Harith na Harith bin Amr. Wakifika huku wote wawili nao wamefariki, yani wote watatu hawakugusa maji kama yale. Kila mmoja amsikitikia mwenzake, kila mmoja ataka kuiokoa nafsi ya ndugu yake. Hawa ndio watu ambao kwamba walikuwa waliotambua ambao kwamba namna gani kuiokoa nafsi.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema min ajli dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ashara ila akhihi, mwenye kumshiria tu ndugu yake, bihadidatin, kisu au chuma chochote amebeba mtu kwa ishara tu, sio kama amempiga, kwa ishara tu, fa innal malaikata tal'anhu, malaika wanamlaani mtu kama ule, hata yadaahu, mpaka awache kile kushiria tu, kumwambia ndugu yako Muislamu acha kuua, hujaua wewe, wewe umeshika panga tu ukamwambia mwenzako nitakutandika nalo hili, au ukashika kitu chochote ambacho kwamba cha hatari, ambapo kwamba kama ni chuma kama ni kisu nitakutandika nacho, huyu ukamwambia ndugu yako tu, tayari wewe unapata laana na malaika mpaka kile kisu ukiwache. Wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, hata akiwa ni yule ndugu yako baba mmoja mama mmoja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema law anna ahla samai wa ahla al-ardi ishtaraku fi damin mu'minin la akabahum Allahu fi an-nar, lau watashirikiana walioko mbinguni wakashirikiana na walioko ardhini, wote katika kuua damu moja tu, ama kwamba ya Muislamu mmoja tu. Leo watu sasa hivi ni jambo la kawaida tu kuua nafsi moja tu, kaiua. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la akabahumullahu fi nar, nitawatia motoni wote, tawatupa motoni wote walioko mbinguni na ardhini, nafsi moja tu. Angalia hawa Banu Israila wao wanavyoua watu hapo kama kwa Gaza. Mbali na hayo, na sisi nao pia tushirikiana na wao. Utaona majirani ndugu zao Waislamu wana nguvu, wanao uweza wa kusema tutapeleka kwa kuwasaidia ndugu zetu chakula. Watu hali zao ni ngumu, watu wamekonda hali zao, wanakufa kwa njaa kila siku, wanakufa kwa njaa hawa. Uwaji huu umebarikiwa katika ulimwengu, wanaonekana sawa tu. Mambo yale lao ingekuwa yafanywa na nchi ya kwamba ya Kiislamu, basi jina lao lingebadilika, wangeambia wao ni magaidi hawa. Lakini afanya Myahudi, ilhali ndani ya Qur'ani katika Surat Al-Maida yasema min ajli dhalika katabna ala bani Israil, kwa ajili hiyo wameshafaradhishiwa haswa wale Bani Israil, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wakaua nafsi wakaiua pasina sababu yoyote, au fasadin fil ardi, au wakafanya uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jami'an, nafsi moja tu wakiua tu wao. Hizo Taurati, Injili zote zazungumza hivyo, kwa wao wenye kuua tu nafsi moja tu ni kama wameua watu wote ulimwengu mzima, hata wewe umeuliwa. Waman ahyaha, na wakamhuisha mtu mmoja tu, fakaannama ahya nnasa jami'an, kama amehuisha ulimwengu mzima wa watu hawa. Hivyo ndivyo alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo utaona watu wanaomba ruhusa kwa Mayahudi namna gani? Hakuna kuomba ruhusa bwana. Hapa watu waende wakawaokoe ndugu zao wale kule. Wallahi mambo ya kusikitisha haya, ambapo kama ndugu zetu wanauliwa, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man hamala alaina silaha falaysa minna, yoyote ambaye kwamba mwenye kubeba ambaye kwamba silaha kwetu sisi tu akabeba tu, Mtume asema huyo falaysa minna, sio mwenzetu huyo. La zawalu dunya ahwanu ala Allahi min qatl rajulin muslim, katika hadithi imezopokewa na Imamu Tirmidhi, kuondoka ulimwengu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si lolote wala si chochote, iondoke ulimwengu mzima kuliko min qatl rajulin muslim, kuuliwa Muislamu mmoja tu. Ndio tukasema hapa muhimu sana waelewe hawa wazazi ambao kwamba wawalea hawa ambao kwamba vijana sasa hivi wamepewa majina ambao kwamba watoto wa Ibilisi, sijui watoto wana gani, ujambazi mtaani, watu ambao hawana raha, vibaka wao ndo wao, uuaji, wanavamia majumba ya watu ambao kwamba wao tena imefika kiwango sasa hivi Mpaka kuwekwa hao masungusungu si kitu gani, ulinzi kwa hali ya juu. Kwa hivyo awalu ma yuqdha baina nnasi, siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia awalu, jambo la kwanza, ma yuqdha baina nnasi, litakalohukumiwa baina ya watu, jambo la kwanza yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fi dima, kwanza ni ile damu iliyomwagwa, ile damu ambayo kwamba iliyomwagwa katika hadithi zilizopokewa Imam Bukhari na Muslim, muttafaqun alayh. Jambo la kwanza ni damu ile inayomwagwa, ndio kwanza itahukumiwa hilo. Utaulizwa bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani ambalo kwamba lilopitika la uwaji kama huu. Uwaji ni mwingi, insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kueleza kesho imani ya watu wema kama hawa tuliowazungumza kina Ikrima na Al-Harith na Ayyash walivyokuwa na wao ni watu ambao wamesilimu, lakini wakatambua Uislamu nini, na tizama mwisho wake ilivyokuwa, huruma walionayo yeye, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mithlu jasadil wahid. Sifa ya mu'min hiyo, sifa ya mu'min ni hiyo, mathalul mu'minin, mfano wa watu ambao kama mu'minin, mfano wao fi tawaddihim, wanapopendana wao, walipokuwa na huruma wao, watarahumihim wa taatufihim, hali ambayo kwamba mapenzi walionayo Waislamu wanapopendana wao kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mithlu aljasadi alwahid, mfano wa kiwiliwili kimoja. Ndio hao wameona mwenzangu anastahiki zaidi apewe maji, kwa sababu mwenzangu ndio kiwiliwili changu mimi. Akaona maji kama haya yapelekwe kwa ndugu yake kule, yeye akhtari awe katika hali ambayo kwamba aumie, lakini mwenzake apate maji. Uislamu ulikuwa ni huo, sio sasa hivi Uislamu umefika kiwango mtu yakhtari. Tena watu wengine ajabu sana, watu wengine washangaza, mtu akisikia tu mwenzake amefiliwa, basi kwake ni furaha, fadhali afiliwe. Yaani mwenzake amepata tabu, yaona bora mtu kama huyo ampate kumpata yeye, afikirie wenzake tu, akipata matatizo kwake yeye asikia raha. Wapo watu kama hao ambao kwamba yeye, huo sio Uislamu. Uislamu ni kuwa na taatuf, ni kuwa wewe una huruma na ndugu zako, huo ndio Uislamu. Na umepewa jina ambao kwamba ya mu'min, hasa mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim, wanavyohurumiana wao kwa wao, wa taatufihim mithlu aljasad alwahid, kama kiwiliwili kimoja. Mwili ule ambao kwamba ukawa unaumwa pahala kama mathalan kidole, basi mwili mzima unakesha kwa kusikitika mwili. Ndio sifa ambayo kwamba walionao Waislamu na ndio sifa ya masahaba walikuwa hali hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.